Leo utasikia mtu anakuambia imani ni roho bana. Hii roho ni imani, ni hapa kwenye kifua. Mtu anakuambia hivyo. Hataki kufanya vitendo huyo. Ukimkumbusha kufanya kitendo kizuri anakuambia imani ni hapa. Mungu anatazama roho, hatazami vitendo. Hizo ni imani za Wakristo. Hakuna nguruwe anasema cha muhimu ni roho. Kunywa pombe cha muhimu ni roho. Haendi kanisani cha muhimu ni roho. Hizo ni imani za Wakristo. Lakini imani za Waislamu zinashindikizwa na vitendo, ndugu yangu. Usiseme imani ni roho tu. Sufyan ibn Uyayna aliulizwa, kuna baadhi ya watu wanasema kama imani ni maneno. Imani ni maneno, sio kujichokesha. Ukisema tu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah inatosha. Faqala kana hadha qabla an tunazzala al-ahkam, hiyo imani ya maneno ilikuwa kabla hukumu za sheria hazijashuka. Faamara an-nasa an yaqulu la ilaha illa Allah, kabla hukumu hazijashuka kwenye Uislamu, mwanzo wa Uislamu ilikuwa inahitajika tu kusema la ilaha illa Allah inatosha. So hakuna swala, hakuna zaka, hakuna hija, ni la ilaha illa Allah tu. Mwanzo wa Uislamu ilikuwa ni hivyo. Fa idha qaluha asamu dimaahum wa amwalahum, wakisema zamani kwa ukisema la ilaha illa Allah damu yako inastiriwa, inakuwa na heshima, na mali yako inakuwa na heshima na inastiriwa. Haruhusiwi mtu yeyote kumwaga damu yako wala kuchukua mali yako. Yani haruhusiwi mtu kufanyia ugomvi kisha sema la ilaha illa Allah, inatosha. Falamma alima Allahu sidqahum amarahum bisalati fafa'alu. Baada ya hapo Allah akaelewa kwamba, Allah akajua kwamba maswahaba ni wa kweli pamoja na Allah, walimwamini ukweli wa kuamini. Sasa ngoja sasa ishindikizwe vitendo, tuone kwamba imani ile ya kwenye mdomo ipo. Wakaamrishwa wasali, wakatimiza, kwa sababu madai ya ulimi huhakikishwa na vitendo. Akija mtu akamwambia mimi nakupenda, afanye vitendo sasa vya kukupenda, ndio tuamini kama nakupenda. Sio unanipenda kwa roho tu, au unanipenda kwa ulimi. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubiduna lak, kama jinsi Allah alivyowasifia wanafiki kwenye vita ya Uhud, akasema kwamba wanaficha kwenye nafsi zao kinyume na yale ambao wanakudhihirishia. Kwa hiyo ukisema la ilaha illa Allah inabidi ushindikize sana vitendo, miongoni mwavyo sala tano. Maswahaba wakasali baada ya wao kufundishwa la ilaha illa Allah na kuitamka na kuikubali. Haya, tuna mtasali sasa, wakasali. Walau lam yafalu ma nafa'ahum al-iqrar, na kama hawangesali kule kuamini kwao, kule kukubali kwao, kule kukiri kwao kwa roho kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, kama ukusali hunufaiki. Sawa eh? Kwa hiyo wakome wale watu wanasemaga kwamba imani ni kwenye roho tu, Allah atazame vitendo, kwa sababu bila swala imani yako haina nafasi, ni uongo tu umedai wewe. Fadhakara al-arkana ila an qala, Imamu Ibn Hajar anaendelea na mnukulu Sufyan ibn Uyayna anavyowafasiria watu, akataja taja na rukuni zingine baada ya swala mpaka akafika kusema falamma alima Allahu ma tataba alaihim min alfaraid wa qubulihim qala alyawma akmaltu lakum dinakum. Allah tabaraka wa taala alipofahamu maswahaba, alipoelewa maswahaba, alipojua maswahaba wameendelea kile ikiteremka nguzo ya dini, ukiteremka ulazima wa dini wanaukubali mpaka mwisho wa umri, Karibu mtume anataka kutoka duniani, ndipo Allah akashusha aya, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Yani imeanza la ilaha illallah, ikafata swala, ikafata zaka, ikafata swaumu, hija, kisha Allah akasema imetimia dini yenu.